Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdi Allahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu wa la mathila lahu wa la mu'ina lahu. Wal wahidu al-ahadu al-fardu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وبريئنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ikiwa bado tuko katika suratu Ali Imran, lakini tena tunakaribia kuimaliza suratu Ali Imran na tuingie katika suratu Nisa. Sura hii ndani ya aya ambazo tunazisoma inazungumzia habari ya vita vya Uhud, na tulifika katika aya nambari 165 ambayo tumeiacha jana, ambapo waumini walijiuliza baada ya kupigwa na makafiri katika vita vya Uhud, kwa nini tupigwe wakati sisi ni waumini tuliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume yuko pamoja nasi? Hili lilikuwa ni suala zito waliloliuliza na lilijibiwa na Qur'an. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu akawaambia, msidhani kwa sababu ya imani yenu kwamba kila kitu kitakwenda sawa kwenu hata kama mtamuasi Mwenyezi Mungu. Mutambue kwamba Mwenyezi Mungu ana kanuni zake, ana sunna zake, ana mwendo wake katika mambo. Kwa hiyo maadamu hamkujilazimisha kukamata mafunzo ya Mungu na mtume wake, mkumbuke kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutieni adabu kutokamana na makosa yenu wenyewe. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yalipokupateni masaibu katika vita vya Uhud, kwa nini mmekumbuka masaibu tu? Hamkukumbuka kwamba Mwenyezi Mungu alikujalieni katika vita vya Badri mkawatia hasara mara mbili kuliko ilokupateni nyie katika vita vya Uhud? Na kumbukeni mlipouliza haya yanatokana na nini? Kumbukeni tukamwambia Mtume Muhammad kwamba awaambie hayo yanatokamana na nafsi zenu. Hakika Mwenyezi Mungu juu ya kila jambo ni muweza, anafanya anavyotaka na anaendesha mambo yake kwa kanuni. Wama asabakum yawma altaqa aljam'ani fabiidhnillah. Leo tunaondokea hapo insha Allah, na singependa kutoa maelezo mengi katika tafsiri sasa hivi kutokamana na kwamba turash tufike katika Suratu Nisa, au mnasemaje? Tumalize tuingie katika sura nyingine. Manake mmoja aliniambia hatumalizi leo, kama mambo yenyewe ndo kama hivi hatumalizi leo. Mara nyingine tunaondoka miezi mitano sita, hatuingii tena. Kwa hiyo insha Allah Mwenyezi Mungu atutilie taufik tumalize, angalau tuwe tuna lamahat, tuna baadhi ya knowledge katika tafsiri ya Qur'an. Wama asabakum yawma altaqa aljam'ani fabiidhnillah, na yale yaliyokusibuni siku yalipokutana majeshi mawili, tambueni kwamba yalikusibuni kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Kile kipigo kilichokupateni Allah aliwasha green light kikupateni, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwaokoa nyinyi na kitu chochote. Sasa mara nyingine unaweza ukapata mitihani ukauliza, hii mitihani inakujaje na mimi nasali khamsu salawat? Wewe unafikiria mtu akisali ndo hapati mitihani? Au ukiwa wewe ni Muislamu ndo usipate mitihani? Mitihani Mwenyezi Mungu anaileta kwa mambo mengi.
Ndio maana anasema katika aya nyingine, wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashshiri sabirin. Mwenyezi Mungu mara nyingine analeta hiyo mitihani ili apate kupambanua, kubainisha na kuchuja na kukuangalia, pamoja na kwamba ilmu yake Mwenyezi Mungu ni qadim, lakini ukiona mahala kwamba apate kujua Mwenyezi Mungu, sio kwamba hajui mpaka akupe mtihani, manake kuwe kuna hoja juu ya yale ambayo yatakutana na apate kudhihirisha Mwenyezi Mungu, watu wengine waone, na siku ya Kiyama kuwe na hoja, na hoja zionekane wazi kwamba huyu amepata pepo kwa sababu moja, mbili, tatu. Sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema yale yaliyokusibuni siku yalipokutana majeshi mawili, fabiidhnillah, ni kwa idhni ya Mwenyezi Mungu au kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu. Mungu anajua kwamba yalikupateni na yasingekupateni kama Allah asingeruhusu yatokee yale. Yani idhnillah ni idhni yake Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Waliya'lama almu'minin. Sasa lugha hapo utaona kama na amefanya hivyo Mwenyezi Mungu ili apate kuwajua. Hilo feni lizime naloweka kelele, apate kuwajua wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliya'lama almu'minin. Sasa tuliza masikio yako hapa katika neno waliya'lama almu'minin. Ndio kama nilivyosema muda mchache uliopita, ukitafsiri kilugha tu kwamba Mwenyezi Mungu aliyaruhusu yale yatokee kwenu ya nyinyi kupigwa, ili liya'lama almu'minin, apate kuwajua waumini wa kweli ni wepi na wasiokuwa na ukweli ni wepi. Sasa hapo utajiuliza, kwani Mungu alikuwa hajui wa kweli ni wepi na wa uongo ni wepi mpaka alete mitihani ile ndo ajue? Hapo unaweza ukaenda kombo sana, ukaona kumbe kuna baadhi ya vitu Mungu mwenyewe anakuwa hajui mpaka alete mitihani. Sasa sivyo hivyo Qur'ani inavyotafsiriwa, wala sio upeo na ilmu ya Mwenyezi Mungu hivyo ilivyo. Sawa? Ndio maana ukisoma tu lugha ya Kiarabu ukasema mimi sina haja tena kwenda shule, sina haja tena kukaa kwa shekhe, sina haja tena, nishajua kwamba qala maana yake amesema, alima amejua, dharaba amepiga. Kwa hiyo mimi Qur'ani yote naweza nikaitafsiri, sina haja ya shekhe wala ustadhi wala mwalimu. Ndipo unapoona fujo katika huu Uislamu unasababishwa na Waislamu wenyewe waliosoma kitabu kimoja na viwili na kurasa 10, wakaingia misikitini wakaanza kuvuruga dini. Unafahamu eh? Uislamu unavurugwa na sisi wenyewe Waislamu, ima kwa small knowledge ambazo hazijakomaa na mtu bila ya kujitambua kwamba mimi ilmu nilokuwa nayo sijapaswa kufika sehemu ile ambayo wamefika watu wengine, na hishma na taadhima ya kile ninachokijua ndo hapa tu, na sitaki kwenda zaidi ya hapo. Hilo ni muhimu sana, hilo ni muhimu sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliyaruhusu hayo yalotokea yatokee. Kwa sababu gani? Liya'lama almu'minin, maana yake hapa apate kuwapambanua waumini na wasiokuwa waumini, apate kuwapambanua. Kwa nini nimetafsiri hivyo? Ndio maana nikasema kwamba kuna mambo ambayo hayanasibiani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sifa ambazo hazipaswi kutegemezwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima ukitafsiri ujue namna ya kumtegemezea Mwenyezi Mungu mambo yanayomstahiki na ujue kumtakasa na yasiyomstahiki. Sawa? Lakini sasa lugha moja kwa moja hapo inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu aliyeyafanya haya Ili apate kuwajua waumini wa kweli ni akina nani. Kwa hiyo tukisema hivyo Kiswahili tu tutakuwa tunamkosea Mwenyezi Mungu kwamba ameyafanya haya apate kuwajua. Ina maana zamani alikuwa hawajui mpaka yalipotokea haya ndo akaja, la, kumbe hawa ndo wanafiki na hawa ndo wa kweli. Na ilmu ya Mwenyezi Mungu haiko hivyo, kwa sababu ilmu ya Mwenyezi Mungu aliyajua hayo kabla hata hajawaumba hawa watu kwamba watakwenda katika vita vyao, yako katika ilmi llahi alqadim. Ndio maana mufassiri alquran wakipita katika mambo kama haya wanakuambia waliya'lama almu'minin, yani liyudhhira ilmahu, apate kuidhihirisha, aiweke wazi Mwenyezi Mungu ile ilmu yake ya kujua, watu nao wapate kujua. Kwa hiyo anayafanya haya ili yawe bayana, watu wote nao wafahamu, sio yeye Mwenyezi Mungu afahamu, ili analifanya mfahamu nyinyi ambao hamuoni zaidi ya hapa. Kwa hiyo ndio maana watu ala, kumbe fulani bwana na yeye yumo katika wale, na yeye yumo. Mtajua baada ya masaibu kutokea. Sijui kama naeleweka hapo bado. Najaribu kutaka kuondosha zile shubha, sifa ambazo hastahiki Mwenyezi Mungu kusifika nazo, lakini inshallah tutafahamu. Wama asabakum yawma altaqa aljam'ani fabiidhnillahi waliya'lama almu'minin, na kilichokusibuni siku yalipokutana majeshi mawili, jam'an, jam'un ni moja, mkusanyiko wa watu Jam'ani mikusanyiko miwili, yani wa makafiri na Waislamu. Yalikutana siku gani? Siku ya Uhud. Fabiidhnillah, yalikusibuni kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, kwa kuruhusu Mwenyezi Mungu ya kusibuni, ili ipatikane kutokea jambo gani? Liya'lama almu'minin, apate kudhihirisha Mwenyezi Mungu ilmu yake ipate kujulikana na kila mmoja bayana, ni wepi waumini ni wepi wanafiki. Kwa Kiswahili cha haraka haraka, apate kuwapambanua waumini na wasiokuwa waumini, wanafiki ni akina nani na waumini wa kweli ni akina nani. Naeleweka vizuri? Liya'lama almu'minin waliya'lama alladhina nafaqu, pia hilo ni kama lililopita, na ili apate kuwapambanua, apate kuwabagua, awaeke wazi waliokuwa wanafiki. Naam, tumefahamu hapo. Waliya'lama alladhina nafaqu, awaeke wazi nao hao vile vile, au aidhihirishe elimu yake Mwenyezi Mungu lijulikane wazi wazi la mnafiki na la asiyekuwa mnafiki. Ndio hiyo waliya'lama alladhina nafaqu, wajulikane pia wanafiki ni akina nani, kwa sababu wakati wa masaibu ndipo utamjua mkweli ni nani na mwongo ni nani. Anasema mathal inda shadaid, wakati wa shida na misukosuko, taarifu al-asdiqa, utawajua marafiki zako wa kweli. Wakati wa misukosuko na mitihani na majanga na matatizo, ndio utawajua vipenzi vyako ni akina nani na wasiokutakia mema ni akina nani. Yakikukuta tu utaona wanaokujali na wasiokujali, utawajua wa kweli na waongo. Unaweza ukawaona watu wanashabikia mitihani na masaibu yako, wakati ulikuwa unadhani hawa ndio wenzangu ambao wanaweza wakanihami, ukashtuka kwamba kumbe sio. Hard time ndiyo inayokuwekea wazi. Ndo kama haya yaliyotokea katika vita vya Uhud, wakajulikana, ala, sisi tunafikiri hawa ni wenzetu. Watu 300, watu 300 katika 1000 wamekatika pande, twendeni bwana, waacheni peke yao wakapigane.
Wakati jeshi linalowakabili ni watu 3,000, leo wanabakia watu 700 tu. Inabidi lile jeshi lilifuatwa lile watu 300 na Waislamu wanawabembeleza, jamani, si wakati huu sasa wa kutuacha mkono. Sisi tumekabiliwa na jeshi kutoka Maka la lishafika Madina, njoni tulikabili. Nasema sisi tunajua hakuna vita huko, nyinyi nendeni tu, sisi tunarudi. Manake wanadondosha morali wa jeshi zima, watu 300 hao tena wanaonekana wanakwenda zao, hawana wasiwasi wote, na wanawahimiza watu wengine, bwana twendeni. Muhammad hajamsikiliza mimi, anawasikiliza watoto wadogo, Abdullah bin Ubay ibn Salul. Na maana hii manake ni kuangusha maanawia wale watu wengine waliokuwa wamejitolea. Unajua, ukishaamua wewe uondoke na watu wengine unaona wako karibu kukufuata. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa katika Qur'ani, waambie hao yaliyotokea yalitokea kwa sababu, na miongoni mwa sababu yanaweka mpambanuo na kubainisha mkweli ni nani na muongo ni nani. Waliya'lama almu'minin waliya'lama alladhina nafaqu, na apate kuwajua Mwenyezi Mungu wale walio wanafiki. Nafaqa ni mtu aliyefanya unafiki. Laqad nafaqa, amefanya unafiki. Kwa hiyo waliya'lama alladhina nafaqu, ili wapate kuwapambanua na kuwadhihirisha wale waliofanya unafiki. Mnafiki ni mtu ambaye anadhihirisha Uislamu, ulimi wake unasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini katika moyo wake anasema hakuna Mungu, hakuna mtume, upuzi mtupu. Yani mdomo unasema vingine, lakini moyo uko hivi. Huyu ndio mnafiki wa itikadi. Tumefahamiana? Kwa hiyo yeye kazi yake ni kubomoa Uislamu ndani kwa ndani, nyinyi hamumjui, na ni hatari kwa sababu mnaamiliana naye kwamba ni mwenzenu. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, si tuko pamoja nanyi bwana, wale tunawaenjoy tu. Unaona, ndo kazi zao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alilitokeza hili ili apate kuwapambanua hawa na wale, waliya'lama alladhina nafaqu waqila lahum, hawa wanafiki waliambiwa, lamma nshaqu an jaishi Muhammad, siku ambapo walitoka katika jeshi la mtume wakarudi zao Madina mjini. Kila lahum, kuna mmoja aliwafuata akawaambia, taalau, jamani, rudini, njooni, qatilu fi sabilillah, piganieni dini ya Mwenyezi Mungu. Qatilu, piganeni, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, yaani iteteeni dini ya Mwenyezi Mungu, sababu hawa wamekuja, lengo kubwa ni kummaliza mtume, na mtume kumalizwa kwake ndo dini tena hakuna, ni kuwamaliza Waislamu waliomwamini mtume. Kwa hiyo simameni kidete kwa ajili ya kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Taalau qatilu fi sabilillah, njoni piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kama hamutaki kupigana kwa ajili ya Allah, awidfa'u, basi angalau ingieni katika kundi, msipigane, msifanye chochote, lakini muwepo tu katika kundi, tuonekane sisi tuko wengi, lakini kuna wengine wala hawataki kupigana ambao ndo nyie. Kaeni tu, msibebe wala panga, lakini muwepo tu. Hiyo pia itawatisha wale maadui zetu. Unajua, unaweza ukaona kundi kubwa, lakini mahodari ni wachache katika lile kundi, lakini lile kundi linavotisha ukasema siwezi kulikabili, kumbe ni wachache tu waliokuwa ni wakali wao. Kwa hiyo na nyie fanyeni hivyo hivyo. Kwani timu ya mpira inakuwaje? Wawili watatu tu ndio wanakuwa mastara maskora.
Lakini wote wale wanabebwa na wale wawili watatu, timu yao inaonekana kali kwelikweli. Basi na nyie kama hamtaki kupigana dini kwa ajili ya Allah, njoni tu kathiru sawad, lifanyeni kundi letu lionekane kwamba kuna watu kweli kweli, lakini kumbe wanafiki wengine wamo humo. Basi bakieni kwa staili hiyo. Pia wakakataa. Waqila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi au idfa'u. Daf'u kilugha ni kuprotect, yani ni kuilinda. Difa ni kuilinda. Sasa nini ilindeni? Nini ilindeni? Nchi yenu, kwa sababu hawa watu wamekuja Madina katika nchi yenu. Kwa hiyo mkilifanya kundi liwe kubwa, mtailinda nchi yenu, mtalinda watoto wenu, mtalinda mali zenu, mtalinda wake zenu. Maana yake ni kwamba kama hamutaki kupigania dini ya Mungu, basi angalau piganieni dunia pia. Mmefahamu hapo? Angalia maslahi yenu ya kidunia pia yako katika hatari. Na hii ina maana kwamba ulama hapa ndipo wamechukua kigezo kwamba kumbe hata mtu kuitetea nchi yake akifa atakufa shahid, kwa sababu anaitetea haki yake, nchi yake, ili asidhulumike, asidhulumiwe. Kama ulivyoitetea dini yako na nchi yako una haki ya kuitetea vile vile, na mali yako una haki ya kuitetea, damu yako una haki ya kuitetea. Ndio maana Mtume akasema, man mata duna madhlamatihi fahuwa shahid, atakayekufa kwa kudhulumiwa lakini mwenyewe ameresist, basi atakufa shahidi. Amepigania haki yake, amedhulumiwa na atakufa shahidi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafichua na wamefuatwa na kundi la watu wanaambiwa, taala uqatilu fi sabilillahi au idfa'u, njoni mpigane katika dini ya Mwenyezi Mungu au iteteeni dunia yenu, mji wenu, nchi yenu pia. Qalu, jibu lao, lisikilize jibu la wanafiki, lau na'lamu qitalan lattaba'nakum, Bwana sisi tumeshakuambieni nyie nendeni tu, hakuna vita huko. Lau tungejua kwamba kutatokea vita tungerudi, lakini sisi tunaondoka zetu kwa sababu tunajua hakutotokea vita huko. Umesikia maneno yao? Angalia na Qur'ani hapo, si vita vya Uhud vimeshamaliza? Sasa aya za Qur'ani hapo inazungumzia mambo yaliyotokea kabla ya vita kuanza. Tunaelewana? Hizo aya hapo zinazungumzia ile hali ambayo ndo wanakuja sasa katika vita. Bwana Mtume sala salam na jeshi lake la watu 1000 likatoka jeshi la watu 300 likiongozwa na Abdullah bin Ubay ibn Salul, ndio inazungumzia hali hiyo. Akatoka mmoja katika masahaba akawabembeleza warudi, wakamjibu kwamba sisi tunaenda zetu kwa sababu tuna hakika huko mnakokwenda hakutokuwa na vita. Lau na'lamu annakum talquna harban laqatalna ma'akum, tungefahamu kwamba mnakokwenda kutakuwa na vita basi tungerudi tukapigana, lakini sisi tunaondoka kwa sababu tunajua hakuna vita huko. Ndivyo walivyojibu, ndio wakasema lau na'lamu qitalan, lau tungejua kwamba kutatokezea vita, lattaba'nakum, tungekufuateni. Sawa eh? Ta'alu qatilu fi sabilillahi au idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum hum lilkufri yawmaidhin aqrabu minhum liliman. Allah anasema hum, wao hao wanafiki, lilkufri yawmaidhin, kwa ukafiri siku hiyo, aqrabu minhu, wako karibu nao sana kuliko imani. Kauli hiyo ya kusema bwana nendeni, sisi tunatambua hakuna vita vitakavyotokea, ni waongo. Na kauli hiyo iliwafanya wawe karibu zaidi na ukafiri kuliko kuwa karibu zaidi na Uislamu. Angalia hapo, kuna hikma nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini hakusema hawa wanafiki ni makafiri moja kwa moja? Kwa nini?
Aliacha picha Mtume ataamali nao kwa dhahiri tunavyowaona tu, aliacha picha hivyo hivyo, kwa sababu kwanza angefichua akawaita hawa sio Waislamu ni makafiri moja kwa moja, ingekuwa kuna hukumu nyingine pia, kusingekuwa na amani pale kwao, wangekuwa pengine wameshauawa. Lakini bado Mtume alikuwa akidili na wanafiki kama Waislamu. Pamoja na haya yote yanatokea, alikuwa Mtume anadili na wanafiki kama ni kundi katika Waislamu. Na ndio maana hapa Mwenyezi Mungu hakusema hum kuffar moja kwa moja kwamba hao ni makafiri, akasema la, hum lilkufri yaumaidhin aqrabu minhu liliman. Hao kwa kauli yao hiyo wamekuwa karibu zaidi na ukafiri kuliko Uislamu, wako karibu tu, lakini hakuhukumu moja kwa moja kwamba ni makafiri, bado anawapa chance, pengine miongoni mwao humo humo watakuja kutubu. Na kweli baadhi ya wanafiki walitubu, mfano wao Abdullah ibn Abi Sarh. Ukisoma historia yake utaona huyu alikuwa miongoni mwa wanafiki, lakini baadaye alikuja kutubu akawa mtu mzuri kweli kweli, mpaka mwisho mwisho yeye katika viongozi wazuri waliokuwa Misri hapo. Abdullah ibn Abi Sarh walikuwa katika wanafiki na alikuwa anatambulikana, lakini akaja akatubu. Kwa hiyo haikufahamishwa, haikuandikwa moja kwa moja kwamba hao ni katika makafiri, ili pia Mwenyezi Mungu anawaachia wamo ambao watarudi nyuma, watakuja kufahamu, watatubu. Kwa hiyo hawako katika Uislamu wala hawako katika ukafiri moja kwa moja, mudhabdhabina baina dhalik, wako kati na kati, lakini ukafiri karibu zaidi kuliko Uislamu. Mnafahamiana? Hum lilkufri yawmaidhin aqrabu minhu liliman, wao wako karibu zaidi siku hiyo kwa kauli zao hizo na ukafiri kuliko kuwa karibu na Uislamu. Yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, sawa, wanasema kwa ndimi zao yasiyokuwemo katika nyoyo zao, yani ni waongo, maneno wanayoyasema si ya kweli. Wanaondoka eti wanasema hakuna vita hivyo, wamejuaje? Na wanajua kwamba jeshi la makafiri limefika, Abu Sufyan analiongoza, lipo katika mashariki al-Madina. Leo mnasemaje kwamba hakuna vita? Mmepata wahi nyie? Lakini kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na ukarimu wake na huruma yake, hawa watu walikuwa hawajulikani, ilikuwa ni siri pia. Wanafiki wale wenyewe hasa walikuwa ni siri. Mtume sala salam yeye peke yake na Hudhaifa ibn al-Yaman ndiye alikuwa na listi yao. Basi wallahu a'lamu bima yaktumun, yaquluna biafwahihim, wanasema kwa midomo yao. Fa ni mdomo, kanwa. Afwah ni jamu, plural yake. Yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, wanayoyasema sio yaliyokuwa katika nyoyo zao. Kwa hiyo unaweza ukasema kitu, bwana, mimi napenda jambo fulani fulani, kumbe lakini moyo wako haukipendi kile kitu, ni kinyume kabisa. Unaweza ukasema kitu, kumbe ukweli wake katika moyo wako na unavyoamini wewe ni tofauti. Hizo ni katika dalili za unafiki. Yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu, na Mwenyezi Mungu a'lamu, ni mjuzi zaidi, bima yaktumuna, kwa wanayo yaficha katika vifua vyao, hata wasipoyasema Mwenyezi Mungu anayajua. Alladhina qalu liikhwanihim, wale ambao wamewaambia ndugu zao. Wale ambao hapo ndio hawa wanafiki, wanafiki ambao walisema kuwaambia ndugu zao. Ndugu zao hapo ima ni ndugu zao wanafiki kama wao au ndugu zao Waislamu, yote inakwenda hapo dhamiri. Alladhina qalu liikhwanihim waqa'adu, wanafiki ambao waliwaambia ndugu zao kuhusiana na habari ya vita, vita ambavyo qaadu, wao wenyewe wanafiki hawakwenda huko vitani, walikaa kitako, ndio maana qaadu. Ndio alladhina qalu liikhwanihim, wanafiki ambao walisema kuwaambia ndugu zao, waqaadu, Na wakakaa kitako, wasinyanyuke, waelekee walikotumwa na Mwenyezi Mungu na mtume kuitetea dini yake. Qalu lau ata'una, waliwaambia nini? Lau ata'una, hao ndugu zetu waliokwenda huko vitani. Haya maneno ni maneno walioyasema wanafiki, Mwenyezi Mungu anayafichua. Walipokaa hawakunyanyuka kuwa pamoja na mtume katika vita, wakasikia sasa huko ndugu zao wengine wameshauawa watu 70, mtume amepigwa, amevunjwa meno yake, watu wamepata shida kubwa. Waliposikia sasa wakapata kama nguvu. Unajua kama wewe kitu hukuwepo, alafu uliwakataza baadhi ya watu kwambia bwana msiende, twendeni, alafu likawapata ambalo sio zuri. Sasa si tuliwaambia, mnaona sasa. Sasa ndo hali iliyokuwa kwa wanafiki waliposikia habari ya vita vilivyokwenda, qalu, wakasema lau atauna ma kutilu, lau wangetusikiliza wasingeuawa, kwenda kuuawa bure. Yaani kama mtume ameenda kuwaulisha watu bure bure. Yaani ni maneno ya ufedhuli mabaya mabaya, pamoja na msiba uliowapata Waislamu, wanafiki wakawa wanaongeza na msiba mwingine. Wanasema, wanawaambia ndugu zao wakati wao wamekaa kitako, hawakutoka pamoja na mtume, lau atauna, lau wangetutii sisi wakatusikiliza, wasitoke pamoja na Muhammad kwenda katika vita vya Uhud, ma kutilu, wasingeuawa. Nafahamika ndugu zangu? Na qul, Mwenyezi Mungu hapo anamwambia mtume sasa, hawa wanafikiri kwamba wanaweza wakakwepa mkono wa kifo kwa sababu tu wasiende pahala fulani. Basi wao si ni wanadamu pia, wanajua kwamba watakufa. Kama kuwaambia ndugu zao msiende na wakaenda ndio sababu ya kufa, ina maana wao wanajua namna ya kukikimbia kifo wao. Tunafahamikiwa? Ina maana hawa wanao ujanja wa kukiepuka kifo. Basi kama wanao ujanja, fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin. Sasa nyinyi fanyeni ujanja wenu wote, siku ya kufa Israeli akija, mpigeni chenga, msife, kama kweli nyinyi mnasema ukweli. Tumefahamu hapo nini anachokusudia Allah. Kwa hiyo wale wanasema alladhina qalu liikhwanihim waqa'adu, ambao walisema kuwaambia ndugu zao, waqa'adu anil qital, yani nao walikaa wakasusia, hawakwenda katika vita. Lau ata'una, neno walilolisema ni hilo, kuwaambia ndugu zao, lau wangetutii sisi, ma kutilu, wasingeuawa. Qul, waambie, fadra'u an anfusikumul mauta, jizuieni, kiepusheni kiwiliwili chako, nafsi yako, roho yako na kifo, ili musife siku yenu ikifika nayo. In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi muwa kweli. Wazi? Tumefahamu hapo? Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata. Ndiyo wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam amemaliza vita vya Uhud, alimkuta sahaba wake anaitwa Jabir ibn Abdillah al-Ansari. Huyu sahaba tunamtaja taja sana sababu alikuwa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jabir ibn Abdillah al-Ansari. Jabir ameweka mkono mtu ile ishara ya kuwaza na kufikiria na ghamu na hamu. Anasema raahu mughtamman, Mtume alimuona mtu mwenye mawazo, akamuuliza, ya Jabir, lima araka mughtamman, mbona nakuona mwenye mawazo, ghamu na majekejeke, una nini Jabir? Akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, laqad istushhida abi fi Uhud, baba yangu ameuawa katika vita vya Uhud. Babake Jabir anaitwa Abdullahi, ambaye yeye tulizungumza hapa kwamba alitoka na rafiki yake yule aliyokuwa mguu wake ni mlemavu, Amr ibn al-Jamuh alikuwa rafiki yake sana babake Jabir, akawa ni mwenye kwenda pamoja naye katika vita, na wote wakauawa na wakazikwa huko. Yeye alizikwa pamoja na sahibi yake. Sasa walipofika kule, shahada ilikuwa inawasubiri na wakauawa mashahidi. Kwa hiyo Jabir alihusiwa na babake kwamba na dada zako uwaangalie, baada ya mimi kama nitakufa sitorudi tena, kaa nao, na nina deni unilipie. Kwa hiyo baada ya kufa ikawa na huzuni juu yake, ndiye anamweleza Mtume hapa, anamwambia ya Rasulullah, stushhida abi fi Uhud wa taraka li iyalan, baba ameuawa, ameniachia mzigo wa ulezi na watoto wake wote, sasa mimi ndo baba yao. Wa kana alaihi dainu, na baba yangu amekufa lakini ana deni, mzigo wa pili. Kwa hiyo kuna watu nawalea na kuna deni inabidi nimlipie baba yangu. Mtume akamwambia, ya Jabir, ala ubashiruk bima laqiya Allah bihi abuk, je, sikupi bishara nikueleze namna babako alivyokutana na Mola wake huko, nikupe habari ya kufurahisha? Akamwambia, bala ya Rasulullah, nipe, kuna habari gani? Akamwambia, inna, hakika Allah, Mwenyezi Mungu, kallama, amezungumza, abaka kifahan, na baba yako bila ya pazia. Ameongea naye, anasema walam yukallim Allahu ahadan qat illa min warai hijab, na hakuna siku Mwenyezi Mungu aliongea na mtu isipokuwa aliongea naye nyuma ya pazia. Lakini babako ameongea na Allah kifaha. Yani kuna wakati unakutana na watu mashahir. Mashahir ni watu wale maarufu, watu wakubwa wakubwa. Let's say mtu ukienda ukakutana na president, ni mtu ambaye haonekani mara kwa mara mitaani kama sisi, ukakaa naye ukaongea naye ukapiga naye story, ni mtu atakwenda kujisifu kwamba nilikuwa na president. Kuna vijana hapa unaona siku ya Ijumaa wanakuja kupiga picha na mie, alafu wanakwenda kujisifu kule mitaani, nilikuwa na Othman Maalim. Ni mfano nakupeni, ni mfano mdogo sana. Mimi nataka kufa takrib kwamba Jabir ibn Abdullah kaongea na Allah subhanahu wa ta'ala bila ya pazia. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, jambo kubwa sana. Vipi huko duniani ilikuwaje? Mambo yalikuwa makubwa. Jamaa walimpiga mtume wakamvunja meno, lakini tuli struggle, lakini alhamdulillah, yani wanaongea na Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah. Huyu ni shahidi ambaye aliitetea dini ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal katika wale watu 70 waliouawa katika vita vya Uhud. Anasema kallama abak kifaha lam yukallim Allahu ahadan illa man waraa hijab. Mungu hazungumzi akuongea na mtu yote isipokuwa nyuma ya pazia. Kisha akamwambia sasa, wakati wanaongea Allah subhanahu wa ta'ala na Jabir, Allah akamwambia Jabir, tamanna alayya hatta u'tika ya Jabir. Jabir, sema unataka nini nikufanyie. Oh, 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 oh. Hilo ni jambo lingine. Unataka nini? Kama ile swali Mtume alimuuliza Rabia ibn Ka'b al-Aslami, Rabia, unatamani nini? Unataka nini? Subhanallah, kuna baadhi ya sehemu ukienda, sisi tunazungumza pepo ya Mwenyezi Mungu namna ilivyo. Pepo ya Mwenyezi Mungu, hebu iache pembeni, fikiria yale majumba ya kifahari wanaotualika masahibu zetu. Mi huenda katika baadhi ya majumba ukaona yale mabustani na maswimming pool na nini, unatamani usitoke pale. Na huko ni kwa watu wadogo tu, watu wa binadamu. Na kama yule akikwambia rafiki yangu, nimekuita hapa, nataka useme kitu unachokitaka nikupe, nataka nini? Utapata wazimu wewe, wakati yule ni binadamu mwenzako amekwambia vile, utapata wazimu.
Sasa Allah anamwambia Jabir, unataka nini? Sema, ni hakiki kwamba umekipata. Unataka nini? Hii ni mifano. Siku chache zilizopita niliongea na sahibi yangu mmoja, na nasema hivi kwa sababu na furaha kuwa na marafiki kama hawa. Nilikuwa na matatizo fulani, akaniambia sahibi yangu, kwani tatizo ni kitu gani? Nikamwambia tatizo ni hela. Akaniambia hela sio tatizo. Basi nilikaribia kama yuko karibu nimbebe, kwa sababu mimi nimeona ndio tatizo, lakini yeye anasema hela. Wallahi sisemi kwa uongo, nasema hii ni compare hali ya Jabir ibn Abdullah na Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi almathalu al'a. Wewe umekuwa kichwa kinauma kwa sababu huna hela, uende kwa mtu anakuambia bwana, wewe kichwa kisikuume, hela sio tatizo. Hilo ni tatizo kwangu, haya ndio matatizo kwangu. Jabir, unataka nini nikufanyie? Jabir akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, nifanyie favor kwa utamu wa mimi kuyapata haya malipo, na miongoni mwa hayo malipo ni kukutana na kuongea na wewe. Haya yote ni kwa sababu ya kile nilichokifanya duniani. Ya Rab, nataka unijalie tena nirudi duniani nikapigane tena kwa ajili ya dini yako, niuawe tena, nije huku tena. Hicho ndo anachokitamani Jabir ibn Abdullah, yani maa alasaf sana, yani babake Jabir ibn Abdullah. Jabir yuko hai, baba sasa, madha tatama, unatamani nini ya Abdullah? Akaambia natamani nikauawe nirudi tena, natamani nikapigane tena nirudi tena. Sasa tanipa hilo ya Rab la kunirudisha tena ulimwenguni, nikapiganie tena dini yako, niuawe tena? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Abdullah, Abdullah we, babake Jabir, ilmu yangu na maandishi yangu na amri yangu laqad sabaq, imekwisha kutangulia, annahum, kwamba hao wanadamu huko ulimwenguni, idha matu, wakishakufa, la yarjiuna ilaiha, hawarudi tena huko duniani. Ukishakufa tena basi ushakufa, ushakuja huko tena, nataka kwenda huko kufanya nini? Hawarudi tena. Nani aliyekufa karudi? Anasema laqad sabaq fi ilmi annahum idha kharaju min ad-dunya la yauduna ilaiha, hawarudi huko tena watu. Abdallah babake Jabir akamwambia, ya Allah, kama watu hawezi tena kurudi huko, sasa nataka angalau hao walio huko, watoto wangu, Waislamu wenzangu, ndugu zangu, hizi salamu watazipata pataje? Ni angalau nataka nikawape leakage kwamba bwana, kule kuna mambo makubwa. Sasa hivi vitu mimi nataka mtu awafikishie. Maana hii ya kukuambia mimi nataka nirudi huko duniani, moja miongoni mwa hayo mambo nilikuwa nataka nikawaambie bwana, hey, kuna mambo makubwa huko, msizembee. Lakini sasa hiyo nafasi mimi nimeikosa. Sasa nani atakayewapelekea salamu hizi? Allah akasema mimi nitawapelekea salamu hizo. Okay, ana ubalighu, mimi ndo nitakumpelekeaje wa salamu, salamu zako nitazifikisha. Nitazifikishaje? Ndio maana ikashuka hiyo aya, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, wala msidhani waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni maiti au ni wafu. Tumeelewa hapo ndugu zangu? Sabilillah, njia ya Mwenyezi Mungu. Na leo katika mambo ambayo imekuwa msiba mkubwa katika ulimwengu ni kuzungumzia habari ya jihad fi sabilillah. Pia kwa sababu ya kuna changamoto, kuna mambo mengine ambayo leo baadhi ya watu wanayatumia sivyo ndivyo, wanatumia Sivyo yalivyotumwa wala yalivyoamrishwa katika kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu dini ya Uislamu imeonekana kama ni dini ya ukatili, dini ya kuwaua watu, dini ya kuchafua tu, si dini, sivyo ilivyo hivyo dini ya Uislamu. Hakuna dini iliyomheshimu mtu kama Uislamu, kwa sababu Uislamu unasema man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jamia. Angalia wakati wa kuua, mtu akiua mtu bila ya sababu, mtu innocent. Si tulisoma mwanzo mwanzo wa aya za Suratul Baqara, waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu, piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu kuwapiga wale wanaokupigeni, wala msichupe mipaka. Msichupe mipaka. Kuna mipaka yake, kuna njia zake, kuna misingi yake, kuna taratibu zake. Na ikitajwa jihad fi sabilillah, pamoja na kwamba jihad fi sabilillah, moja miongoni mwa jihad fi sabilillah ni kupigana kwa ajili ya kuisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu, lakini sio maana ya pekee kwamba jihad fi sabilillah ni war, ni vita. Tunafahamiana? Ukisema ni kama mfano mtu aseme sadaqa. Ikitajwa sadaqa, kitu cha kwanza kinachokuja kwa watu, huyu bwana anazungumzia habari ya nini? Hela. Si ndio kitu kinachokuja mwanzo mwanzo? Mtu akitaja bwana, nimesimama nahitaji sadaka, atasemaje huyo anataka nini? Anataka hela. Lakini unahitaji sadaka, ngojea. Ukasimama alafu nikatabasamu mbele yako, nimekupa sadaka au sijakupa? Nikasema neno zuri, nimekupa sadaka sijakupa. Kwa hiyo jihad fi sabilillah, pamoja na kwamba ikitamkwa jihad fi sabilillah, moja katika mambo yanayokuja haraka haraka katika neno jihad ni vita, lakini sio maana ya pekee ya jihad. Kuna jihad taalimi, kusoma, jihad fi sabilillah. Kuna jihad tablighi, kuieneza dini ni jihad fi sabilillah, kufanya da'wa. Kuna jihad mali, kutoa mali ni jihad fi sabilillah. Kuna jihadi ziko aina nyingi. Kwa hiyo na hii jihad alqitali, jihadi ya kuuana, ya kupigana, na haikusema, angalia, haikusema alharbu fi sabilillah, alharbu fi sabilillah, kwa sababu ina mambo yake, ina mipango yake, ina taratibu zake. Lakini maa alasaf shadid, Uislamu leo unatuhumiwa kama tulivyosema mwanzo wa darsa, na unadhulumiwa kwa kuingiziwa na kupandikiziwa vitu, na ukisoma Uislamu utakuta hivyo vitu viko huku na Uislamu uko upande mwingine. Hakuna ruksa ya kuua mtu ambaye ni innocent, hahusiki kabisa na mambo. Hata huko vitani, Mtume alikuwa akiwapeleka watu vitani, alikuwa akiwahusia, na hilo jeshi alikuwa akilihusia, la taqtulu mraa, msiue mwanamke, shaykhan kabira sinni, mtu mzima msimuue, wala man yafiru ila sauma. Hii ilikuwa ni bayani katika viongozi wote wa kivita, kina Saidna Umar, kina nani, mtu ambaye hata yupo katika vita lakini ameamua kusalim amri, asiuawe, anakimbia, msimuue. Hata yule ambaye ameomba hifadhi, muhifadhini. Miti msikate kate bure, wanyama msiue uwe bure. Principles za vita zimetangazwa na Uislamu. Watoto na wanawake na watu wazima wasiuawe. Leo unaweza kukuta Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanapigana, alafu wanasema jihad fi sabilillah. Kwa hiyo moja katika matatizo makubwa ambayo tunayafesi, Mwenyezi Mungu inshallah atupe njia ya kuyatatua ni hayo. Kwa hiyo lakini shahid ni mtu ambaye Ana fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama atakuwa ni shahid aliyekwenda kwa principle zile zile ambazo Uislamu umeziweka na Mtume amezitangaza na Qur'ani imezieleza. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wala musidhani kwamba wale waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, fi sabilillah, njia ya Mwenyezi Mungu, amwatan ni wafu, bal ahyaun, tambueni kwamba wako hai, uhai ambao anaujua mwenyewe Mwenyezi Mungu uhai huo uko vipi. Hawakufa hao, wako hai, inda rabbihim, wako mbele ya Mola wao, wako kwa Mola wao mlezi. Tena angalia hapo neno lililotumika, hakuambiwa inda Allah wala hakusema inda ilahihim. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda Allah au inda ilahihim. Kalitumia neno inda rabbihim kwa sababu Rabb ni mlezi, na mlezi wewe akikulea utahitaji kinywaji, chakula, mavazi, makazi, kila kitu. Kwa hiyo maneno yenyewe yananasibiana na kulelewa. Kwa hiyo upate kujua kwamba wale wanaoondoka katika hii ulimwengu kwa njia yoyote, kuna maisha mengine kule wanaishi, na hayo maisha watahitaji facilities zote ambazo zinahitajika katika maisha, na mwenye kutoa ndo yule yule Rabbul Alamin, mlezi wa viumbe vyote. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bali wako hai mbele ya Mola wao wanaruzukiwa, wanapata riziki zao. Farihina, tena wenye furaha. Kataja riziki alafu akataja furaha, kama wanakula wanakunywa, mutanaamun mutanaimin, wako katika neema, neema za aina mbalimbali, na neema ya pili neema ya furaha. Farihina bima atahumullahu min fadli, wana furaha kwa kile alichowapa Mwenyezi Mungu miongoni mwa fadhila zake. Wayastabshiruna, na wanafurahia na kushangilia, istibshar, yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadl, ndiyo farihina bima atahum Allahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, ndiyo, na wanashangilia na kutoa bishara na kufurahikia billadhina, kuwafurahikia wale ambao lam yalhaqu bihim, hawajaungana nao. Ina maana wanachokifurahikia ni wale wenzao ambao bado wako hai, kwamba na wao wakija wakiungana nao, kumbe watayapata yale ambayo wao tayari na wao wameshayaona kwamba ni malipo makubwa sana. Tunafahamu hapo. Kwa hiyo wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, wanashangilia na kuwa na bishara na kuwapelekea habari njema hao waliokuwa hawajaungana nao walio nyuma yao, ina maana walio hai, min khalfihim, nyuma yao, alla khawfun alaihim, kwamba wasiwe na hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala wasihuzunike. Hawatohofu, hawatokuwa na hofu wala hawatokuwa na huzuni. Malipo ya mashahidi ni malipo bora, ni malipo makubwa, ni malipo ya hali ya juu. Watakuwa hai mbele ya Mwenyezi Mungu huku wakiruzukiwa. Yastabshiruna, wanashangilia wakifurahia, wakiwa na furaha. Kwa nini? Bini'matin min Allahi wa fadl, kwa neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu na fadla. Fadla ni ziada, neema na fadla. Fadla ni kitu chochote ziada. Ziada ikitoka kwa Mwenyezi Mungu ni mambo ya kheri yanayonyongeza kwa nyongeza, ndio maana ya ziada, fadla. Yastabshiruna, wanafurahia, bini'matin min Allah, kwa neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wa fadli, na nyongeza. Wa anna Allah, na Mwenyezi Mungu hakika, la yudhi'u ajra almu'minin, hautupi ujira wa waumini, haupotezi ujira wa waumini. Alladhina stajabu lillah, waumini ambao wamemuitikia Mwenyezi Mungu, wa rasul, na mtume, min ba'di ma asabahumul qarh, baada ya wao kupata majeraha na kupata dhiki iliyowapata katika vita vya Allah.
Niko sawa? Alladhina, waumini ambao istajabu, walimuitikia Allah Mwenyezi Mungu warasul, na mtume wake, min ba'di ma asabahumul qarh, hata baada ya kupata majeraha. Lini walimuitikia? Mtume aliporudi katika mji, ameshafaa, ameshakaa, ameshatulia, akaletewa information kwamba wale makafiri ambao wameshawatimua katika uwanja wa Uhud wamejuta, wakasema kwa nini tusiwamalize kabisa kabisa? Sasa wanarudi tena, vita vinataka kuanza upya. Hapo ukumbuke aliye katika kidole, aliyevunjika mkono, aliyepasuliwa pua, watu wana majeraha, alafu mnasikia yule adui anarudi tena. Sasa Mtume saa salam akatoa tangazo, tutoke kabla hawajafika katika nchi yetu, tuwakabili huko huko, na nataka asitoke isipokuwa yule aliyekuwa pamoja nami katika vita vya Uhud, asitoke mtu yoyote mwingine. Wale wale wanavuja damu ndo hao hao watoke, waliofunga mabendeji na nini, wengine wakawa wanatoka. Hakumruhusu hata mtu mpya isipokuwa mmoja tu, Jabir, huyu babake tuliokuwa tunamueleza. Jabir peke yake ndiye aliyeruhusiwa, kwa sababu katika vita Jabir hakuwepo. Yeye alikaa na dada zake baada ya babake kumwambia, kaa na dada zako, mi nikifa utawalea na deni utanilipia, mi nakwenda vitani. Babake akastashhid. Baada ya baba kufariki, Mtume saa salam akamfanyia feva Jabir kwamba wewe maadamu babako amefariki, wewe chukua nafasi ya babako, wewe ndo utatoka pamoja nasi. Wanafiki walitaka kutoka safari hii, maana aya zishashuka na washalaumika, sasa wanataka kujikosha. Mtume akasema asitoke mtu hata mmoja, ni wale wale waliokuwa pamoja nami ndo hao hao. Na pia Mtume anataka kuwapa motisha na wapate morali na wafute baadhi ya makosa yao waliokuwa wameyatenda. Wakatoka kweli wale wale pamoja na Mtume, wakaenda kama maili 8 hivi kutoka Madina, sehemu inaitwa Hamra al-Asad, wakapiga kambi pale. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposema hapo alladhina stajabu lillahi walirrasuli, warrasuli au walirrasul, warrasul, waumini waliomuitikia Mwenyezi Mungu na mtume. Waliitikia wapi? Walipoambiwa haya, twendeni na asitoke isipokuwa yule aliyekuwa pamoja nami katika vita vya Uhud, wakaitikia. Wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minina alladhina stajabu lillah, Mwenyezi Mungu hatupi ujira wa waumini wale waliomuitikia Mwenyezi Mungu na mtume, min ba'di ma asabahumul qarh. Niko sawa? Baada ya kupata majeraha, vidonda, wamekatwa katwa mikuki yote, lakini hayo hayakuwafanya wabweteke, waogope, wasimuitikie Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lilladhina ahsanu, wale waliofanya vyema katika kumuitikia mtume, wattaqau, na wakaogopa kumuasi mtume, wakamcha Mwenyezi Mungu kwa kuogopa kumuasi mtume na kurudi katika kudhalilika kutokana na kutoyafanya maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wattaqau, na wakamcha Mwenyezi Mungu, ajrun adhim, ndiyo wana ujira mkubwa. Mwenyezi Mungu akisema mkubwa inatosha. Ule mfano ninaokupa kila siku, mtoto akisema nimempa babangu hela nyingi, ukipekua sana utakuta ni 500 tu, kwa sababu kwa mtoto hizo ndo nyingi. Lakini manager wa benki akisema nilitoa hela nyingi, basi ni mamilioni na mabilioni. Kila mmoja anazungumza kwa upeo na kadri yake. Sasa je, Allah akisema ujira mkubwa, alivyo Mwenyezi Mungu mkubwa wake, huo ujira utakuwaje? Basi ufikirie ujira huo utakuwa aina gani? Ajrun adhim. Alladhina qala lahum, tumalize hiyo alafu tuweke sawa mambo. Lilladhina taqaw, lilladhina ahsanu minhum, miongoni mwao wattaqau ajrun adhim. Alladhina qala lahum nnas, sawa, waumini ambao qala lahum nnas, walisema watu kuwaambia.
Inna nnasa, hakika watu wengine, qad jama'u, wamekusanyika, lakum, kwa ajili yenu, fakhshawhum, kuweni na hofu. Hapa kuna nasi mbili, alladhina qala lahum nnasu. Nasi ya kwanza inasemekana ulama tafsiri wanasema huyo ni mtu anaitwa Nuaim ibn Mas'ud. Nasi imetajwa nasi, lakini muradi ni mtu huyu mmoja. Alladhina qala lahum nnasu, waumini ambao alikuja mtu anaitwa Nuaim ibn Mas'ud kwa amri ya Abi Sufyan, ile kwamba nenda kawatie kicho, kawatie hofu Waislamu. Si vita, unajua mara nyingine ni uongo. Abu Sufyan kamtuma huyu Nuaim, kamwambia nenda kawaambie huku kama wanakuja, tumeshaleta jeshi jipya na tumekusanyika watu wengi kweli, ili wapate hofu wasije huku. Akaenda, ndio alladhina qala lahumun nasu, waumini ambao watu waliwaambia inna nnasa. Sasa yule watu wa kwanza ambaye ni Nuaim ibn Mas'ud alipofika akamwambia inna nnasa, hakika watu. Sasa watu wa pili ni Abu Sufyan. Tunafahamiana hapo? Nasi ya kwanza ni Nuaim, nasi ya pili ni Abu Sufyan. Inna nnasa qad jama'u lakum, hakika watu wamekusanyika huko. Wanaoambiwa hivi ni Mtume na masahaba wake, ili watishike. Maana ukishaambiwa bwana kuna kikosi cha kisawasawa kinakusubiri huko, utakuwa ha kweli, basi hakwendeki huko. Lakini inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum, ogopeni. Lakini kundi la Mtume na masahaba zake, fazadahum imanan, neno hili likawatia morali zaidi. Ala, wengine kusema bwana, na sisi tunakwenda tunataka shahada, maana sisi tumeshapata bishara kutoka kwa wenzetu waliokuwepo huko. Kwa hiyo morali ukapanda, maanawiyat alia jiddan. Inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Wakasemaje? Waqalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Wakalisema hili neno hasbuna Allah, atatutosha Mwenyezi Mungu, wa ni'mal wakil, na neema ya kutegemewa mzuri na mbora wa kutegemewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Imam Jaafar as-Sadiq anasema ajibtu liman ightam kaifa yansa qawlahu ta'ala hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Nashangaa kwa mtu mwenye kupata jekejeke, ajibtu liman khafa, nashangaa kwa mwenye kuogopa, mtu mwenye kuingia katika hofu. Kwa nini analisahau neno hili? Neno hili usilisahau ukiwa na hofu, ukitishwa, ukidhulumiwa, ukifanywa chochote. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Bibi Aisha anasema Mtume alikuwa akipata dhiki, akipata mambo mazito makubwa makubwa, ishu zile za kugonga vichwa, alikuwa akikamata kichwa chake na ndevu zake akisema hasbunallahu wa ni'mal wakil, anayetutosha sisi ni Mwenyezi Mungu katika haya mambo, wa ni'mal wakil, na neema ya kutegemewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye mzuri wa kutegemewa na ndiye atakayetutosha. Kwa hiyo Waislamu wakalisema neno hilo kwamba kafina Allah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Walipolisema neno hilo, natija ikawa nini? Wakaenda mpaka Hamraul Asad, thamaniyatu amyal, meli 8. Walipofika pale Makuraishi wakakimbia, wakapata hofu, wakakimbia. Ukiwa unaisoma vizuri hii aya, natija yake fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su, wakarudi na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ziada na fadla, halijawagusa Waislamu baya wala ovu lolote. Wattabau ridwana Allah, na wakafuata ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Wallahu dhu fadlin adhim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa. Kilichowakimbiza wale ni kitu gani? Ziliingia hofu katika nyoyo zao, wakasema tulivyowatia adabu hawa Waislamu sasa hivi naona kama watatutafuna kwa meno, jamani, asibaki mtu. Wakakimbia. Simesoma mwanzo wa aya zile, sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billahi ma lam tumesoma hiyo mwanzo wa aya, ya ayuha alladhina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum Fatanqalibu khasirin. Aya za mwanzo tulizoanzia darsa, enyi Waislamu msiwatii makafiri. Mwisho Allah katoa ahadi, sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'b, tutatia hofu katika nyoyo za makafiri. Bima ashraku billah, watakuwa na silaha nzito nzito, lakini watakimbia na silaha zao mkononi, wakati nyinyi mna mawe tu, kwa sababu hofu tumeitia pale ndani. Na silaha nzito mtu anaweza akawa nayo na akakimbia, kwa sababu anamkimbia mtu ana manati tu ile na anakimbia nayo. Subhanallah, ndo hofu hiyo ikawakimbiza watu wa Makka na Mtume saa salam, fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su wattabau ridwan Allah wallahu dhu fadlin adhim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.